Mchezo umetamatika, Simba dhidi ya KMC, sare ya 2-2, wametoshana nguvu. Niko na Galibu Mzinga, mchambuzi na mtangazaji wa mpira wa miguu kutoka Azam TV. Anipe mchanyato kile ambacho amekiona kwa siku ya leo tangia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Twende wote. Kaka, vipi?
Alhamdulillah, mambo salama, vipi?
Hali kwangu mzima, sijui kwako wewe.
Nashukuru, alhamdulillah.
Mchezo tumeutazama tangia ulivyoanza dakika ya kwanza mpaka ya 90. KMC wametupa ladha gani ya mchezo?
Of course ilikuwa mechi nzuri sana na KMC wametupa test nzuri. So KMC, timu zote mbili zimetupatia test nzuri sana. Okay, fine. Kwa sababu tumeshuhudia mvutano wa mechi. Matokeo pia yanaakisi mechi ilikuwa ya namna gani. Hata yule ambaye hakuona mchezo anaweza kakisi mechi ilikuwa namna gani. Lakini actually nimependa namna ambavyo pande zote mbili zimekwenda na approach tofauti. Kila mmoja kaenda kwa approach tofauti. KMC kwenye dakika takriban 20 za kipindi cha kwanza waliwaheshimu sana Simba, wakiwa wanajua hawa ni wakubwa kuliko sisi, wakaamua kucheza kwa nidhamu kubwa sana ya kujilinda. Yaani alikuwa anacheza na midfielders watano, alafu nyuma anacheza na viungo na walinzi wanne, mbele anasimamisha mshambuliaji mmoja. Lakini kadri muda ambavyo unavyozidi kwenda, hususan muda ambao Simba walipata bao la Moses Phiri, ikawa KMC, amini Simba kama waliridhika kwamba tayari tumeshawafunga, wakawa na enjoy kucheza mpira bila kutengeneza hatari katika robo tatu ya mwisho. Kwenye second half, amini walikwenda mapumziko, hapana shaka benchi la ufundi lilienda kuandaa vizuri wachezaji kwamba hii mechi ni yetu, hawa tayari wameshamaliza mechi yao, mechi iliyosalia kipindi cha pili ni yetu sisi, twende tukamue mechi uwanjani. Na upande ambao anacheza Israel Patrick Mwenda ndio upande ambao alienda kutarget kwenye second half. Mchezo wakati unaendelea kwenye first half, nilikaa na rafiki yangu mmoja nikamwambia yule George Makanga katika EV ya box ya 18 ni hatari sana, akitan upande wa kulia akiwa na cave ni hatari, na references ameshafunga magoli mengi sana namna hiyo, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najua kuwa katika yale maeneo sio mtu wa kumwacha. Kwenye kipindi cha pili ikaonekana kufanya ule kwa mpango, watumie upande ule wa George, watumie pia kwenye hiyo fullback right ambayo anacheza Patrick Israel Mwenda. Kwa hiyo akaenda kupeleka pressure, akaenda ku overload kule. Mwisho siku Patrick Israel akarudisha pasi fupi, si ndio? Likaenda kutokea bao la kwanza. Bao la pili upande ule ule ambao ameutarget, wakaenda kupeleka pressure. Yule mwamba akakevu akaipeleka ngoma akaingia wavuni. Wakatengeneza tena mpango mwingine kule kule ambao hawakufanikiwa. Sasa ikawa kila mipira ambayo KMC wanaipiga kwa ajili ya kutarget ule upande. Bad luck, hawakufanikiwa kutumia nafasi zote ambazo walizitengenezea upande ule. Sasa kwenye mazingira hayo unaona kwamba KMC kipindi cha pili walifanikiwa kwenye mpango wao. Wamekuja kufungwa lile goli la set piece jioni limetokea, of course unafunga kuna magoli mengine na kuwa so tactical, yani sio kwenye open play. Mabao yanatokea tu kwenye mazingira kama yale set pieces ndio mpaka linaenda kufungwa na Watara, sio? Lakini kwenye target ya kipindi cha pili KMC walikuwa better, na kwenye open play pengine Simba hata zingeongezwa dakika 30 kipindi cha pili wasingepata bao kwenye open play, lakini wamekuja kunufaika kwenye set pieces.
Kwa sisi ambao tulikuwa majukwani, mashabiki walikuwa wanatoa maneno sana kwa Suleiman Matola ambaye amekuwa amesimamia timu leo, ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Kuna changamoto yoyote umeona kwa Suleiman Matola kwa namna ambavyo amecoach timu kwa leo ilivyocheza?
Kuna changamoto niliona inatokea pia kwenye benchi la wachezaji.
Okay.
Erasto Nyoni alikuwa ameghadhabika na baadhi ya wachezaji wengine walikuwa wanapeleka pressure kwa Matola. Tafsiri ambayo niliona ilikuwa ni ule upande wa Patrick Israel Mwenda. Walikuwa wanamwambia labda afanye mabadiliko kule kwa sababu inaonekana tayari washampa mzigo mkubwa sana upande wake ambao anaocheza. Mazingira yale kocha sasa anaangalia rasilimali ambazo anazo pale nje. Rasilimali ya kuingia pale ni Erasto peke yake. Kwenye wale walinzi ambao yuko nao ni Erasto peke yake ndio angeweza kucheza kwenye ile position. The rest hakuna ambaye anaweza kumudu kwenye ile nafasi. Lakini bado hakumwamini Erasto, akaamua kumpumzisha pale pale. Baadaye tukaona mashabiki nao wakizoza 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 wakizoza. Mimi nimekaa nimesikiliza mashabiki walikuwa sometimes wana hoja. Kwenye kesi ya Matola sisemi kama wana hoja ya msingi sana.
Kwa nini hapo hawana hoja?
Walikuwa wanalazimisha mabadiliko. Matola ni coach, sio?
Okay.
Ambaye tayari amesha prove na pale anasaidiana na makocha wengine ambao wako pale. Walikuwa wanaona jitihada ya kuifanya ni kwenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. That's why wakamtoa Kanute, wakamuingiza Mzamiru Yassin peke yake acheze kama kiungo wa ukabaji. Alafu baadaye wakaongeza nguvu kwenye sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo mlengo ilikuwa kucheza na washambuliaji zaidi ya wanne, wacheze mbele kwenye safu ya ushambuliaji. Alafu huku nyuma wabakie walinzi wanne Na kiungo mkabaji mmoja, si ndio? Huo ni mpango ambao ulifanikiwa kupata at least goli la pili, tukaona akitengeneza nafasi nyingi, sio? Lakini hawakuzitumia baadhi ya nafasi. Sasa kwenye hiyo hoja mimi sioni kama kweli Matola una haki ya kumnyoshea kidole. Lakini hata kama unamnyoshea kidole ndio ionekane Matola hafai kabisa kwa sababu ya mechi hii ya leo. Let's say kwamba alikuwa anakosea, ndio kwenye mechi hii ya leo imetosha kusema Matola hafai kabisa? Hapana, kwa sababu Matola msimu uliopita alizimaliza mechi za mwisho na mashabiki wa Simba walifurahi sana, na wapo baadhi wakasema pewe timu Matola huyu huyu. Kwa hiyo leo anapoongea hivi unakuwa uelewa anamaanisha nini. Yes, lakini kuna hoja mimi niliiona kwa mashabiki, walikuwa wanalalamika wamemkosa Aziz Ki, walikuwa wanalalamika wamemkosa Adebayor, wamemkosa Cesar Manzoki. Wachezaji gani ambao wamesajiliwa? Walikuwa wananyoshea iko kidole. It doesn't wamesajili wachezaji namna gani, lakini kuna wachezaji wamekosekana, ndio concern yao ilikuwa pale. Unawaelewa kwamba kweli kuna wachezaji ambao walitarget Simba lakini hawakufanikiwa kuwapata, wana haki ya kulalamikia kwa sababu tayari ilionekana kuna dalili za viongozi kwa hawa wachezaji kwamba wanapambana kuwaleta, lakini mambo hayakwenda sawa. All in all, bado hii ni mechi moja, ligi ni marathon, ina mechi nyingi sana.
Man of the match kwa leo kwako?
Man of the match kwa leo ni George Mtumbadi.
Makanga.
Yeah.
Tumalize na hili. Uchovu wa Simba umekuwa wapi leo kwenye mchezo huu mpaka KMC kuweza kupull up hivi na kuweza kupata sare?
Timu yote kwa ujumla, timu yote hawakuwa na ari.
Okay.
Spirit haikuwa kubwa sana. Wamekuja kuamka jioni wameshafungwa goli la pili. Kama angekuwa na ile ari ya jioni kwenye dakika ya kwanza mpaka pale ilipofikia, pengine tusingeona haya matokeo. Kwa sababu KMC kama uliona, KMC wafunga goli la kwanza, wafunga goli la pili, afu bado wanaenda kwenye lango la Simba.
Ndio.
Yaani hawakweli kwamba hawa ni Simba tumeshawafunga sasa yenyewe, hebu tujiangushe sana, hebu turudi nyuma tu defend. Hapana, kwa kile tukikiona walikuwa wanaenda kwenye lango lao kwamba tunaweza tukafunga jingine. Yaani ile maana yake kwamba tulikuheshimu kwenye first half, tukaona wana weakness kwamba tunaweza tukaja. Okay fine, tunakuja. Kwa hiyo KMC walikuwa wanacheza na timu kama ambayo wanaimudu kucheza nao, that's why wakawa wanafunguka, wanajiamini, lakini finally matokeo yameenda kwenye 2-2.
Kutolewa kwa Zoran Maki kuna effect jambo lolote kwa mchezo wa leo?
Of course effect ipo, imeanza kwenye kikosi, selection ya kikosi tofauti na Chezolan ambacho anakipanga. Hiyo ni sehemu mojawapo ya effect. Sehemu ya pili, wachezaji wanacheza wakiwa wanajua kabisa kwamba kwenye bench kutabadilika, bench halitaongozwa na hawa makocha ambao wapo sasa hivi, wanajua hilo. Kwa hiyo hata kiuchezaji inakuwa haiwastui sana, wakiwa wanajua kuna kocha mwingine atakuja, kocha ambaye hajulikani. Lakini kwa mfano kesi ya jana Azam FC walikuwa wachezaji wanajitoa 100 ya 100 wakiwa wanajua kuna kocha mpya yuko juu anaangalia.
Yuko juu kabisa.
Kwa hiyo kila mchezaji anapambana. Yes, kwa hiyo Zoran Maki impact tumeiona a bit.
Galib, nikushukuru, lakini tambo nimeliona zuri.
Tambo gani?
Tumemaliza.
Simu yangu?
Hapana, mimi sijasema simu. Tambo zuri.
Ni nzuri sana au?
Okay, sawa, wakati mwingine.
Asante.
Okay. Huyo ni Ghalib Mzinga, mchambuzi kutoka Azam TV na mtangazaji wa mpira wa miguu. Tumezungumza mengi sana kwenye hiki ambako umesikia tangia nimeanza mpaka nimetamatisha. Naitwa Diego Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, nyuma ya kamera James Sound. Wakati mwingine tena, kwa
Majirani!